Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote ambapo unatega sikio lako kunisikiliza katika pembe zote za ulimwengu huu. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa maana huyo ndiye yule aliyenenwa na nabii Isaya akisema, ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipopinda patanyoka. Nimekuja ili pale palipopinda juu ya ujumbe kwa waimbaji wa nyimbo za Injili ulimwenguni pote wapate kugeuka. Hebu tuone ni nini ambacho leo Mungu anataka kuzungumza kwa habari ya waimbaji wa nyimbo za Injili kugeuka, na pale ambapo hawakuweza kuambiwa ukweli. Nimekuja ili pale palipobomoka katika eneo la waimbaji wa nyimbo za Injili wapate kujengwa kwa kupitia neno hili ama ujumbe huu ambao leo Mungu ametaka uwafikie waimbaji wote wa nyimbo za Injili. Cha kwanza, mwimbaji wa nyimbo za Injili unapaswa kujua eneo ambalo unatumika, ambao ni huduma, ni ya kumtumikia Mungu, na Mungu anaketi katika sifa. Na kadhalika wale wanaomwabudu Mungu, kadhalika maandiko yanasema mwabuduni Mungu katika roho na kweli, kwa maana Mungu ni roho. Hivyo leo tuna sababu ya kujifunza kutokana na muongozo ambao tutakaopewa kupitia Roho Mtakatifu anayetumia kinywa hichi kuzungumza na wewe uliye mwimbaji wa nyimbo za Injili ulimwenguni mote, kwa kujua ni sehemu muhimu sana ambayo Mungu anaketi katika hilo eneo la sifa ili asifiwe kulingana na uumbaji wake, na anastahili sifa hizo kwa maana alishinda mauti na kuzimu, alishinda majaribu yote, akapewa jina lipitao majina yote, na akapewa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Hivyo ana sababu ya kusifiwa kikamilifu. Hivyo sifa ni mojawapo ya chakula cha Mungu, kwa maana anastahili kupokea hizo sifa. Na kadhalika wale wanaomwabudu yawapasa wamwabudu katika roho na kweli, kwa maana yeye ni roho. Na siku ile iliyochaguliwa ambayo ni siku ya saba ya juma, ambayo ilitengwa rasmi kwa ajili ya kumsifia, ilitengwa rasmi kwa ajili ya kumwabudu, na anastahili kuabudiwa, na ni siku yake rasmi ya kuabudiwa. Ndio maana maandiko yanasema msimwabudu Mungu mwingine yeyote yule, kwa maana hata yule anayeweza kukusaidia kwa chochote ambacho kikakidhi mahitaji ya maisha yako, iwe ni baba iwe ni mama, utasikia watu wakisema anamwabudu huyu mtu kama vile ni Mungu. Hivyo kama tunaweza kuabudu watu tukampa na heshima zake mwanadamu, basi je, si zaidi Mungu anayemfanikisha mwanadamu huyo akakupa vile ambavyo unavihitaji? Hivyo anapaswa kusifiwa, kwa maana ameviweka vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kwa jinsi ya ajabu. Hivyo mwimbaji yote unayenisikia, una sababu ya kumsifia na kumwabudu katika roho na kweli, katika uzuri na utakatifu. Uzuri na utakatifu tunaouongelea tutauona katika mwendelezo wa kipindi hichi cha siku ya leo. Lakini kumbuka eneo hilo ni muhimu sana, kwa kuwa anaketi katika sifa, na maandiko yanasema ni nani yule atakayemwimbia Mungu kwa akili, sio ili mradi kuimba kupata fedha, lakini kumwimbia kwa akili ili watu wapate ujumbe. Maanake mwimbaji yeyote Ni vile vile ni mchungaji anayehubiri kwa njia ya wimbo. Kwa kuna jamii inabadilika, inapata ujumbe kwa kupitia nyimbo ambazo waimbaji wa nyimbo za Injili wanafikisha ujumbe mahususani kabisa kwa wale watu ambao wanapitia wakati mgumu. Zimekuwa ni faraja kwao, zimekuwa zinawainua, zimekuwa zinawatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama vile mtumishi wa Mungu awaye yote anayehutubu akiwepo katika nyumba ya Bwana, na inawasaidia watu kuvuka katika eneo la maisha walilokwama. Hivyo tambueni pia hilo eneo ambalo ni la kumsifia lilikuwa ni eneo la Shetani. Shetani alikuwa ni kerubi afunikae. Maana ya kerubi afunikae manake ni malaika aliyekuwa amepewa ngazi ya kerubi, na hii ngazi ya kerubi ilikuwa ni ngazi kuu ya kumsifia Mungu katika uzuri. Anaposema alikuwa ni kerubi afunikae, maana alikuwa anamfunika Mungu katika uzuri wa vitu vyote ambavyo amevitenda vyema kwa wanadamu. Ndio maana unapojikuta unaimba unasema Mungu ni mume wa wajane, pale ni unamfunika katika uzuri wa kwamba yeye ana utoshelevu kwa aliye mjane, ana utoshelevu kwa aliye yatima, ana utoshelevu kwa aliye mgonjwa, mwenye kiu. Kwake kuna maji, na anapokunywa maji yale hata kaa aone kiu kamwe. Hivyo sifa zinazoimbwa ni moja ya kumfunika Mungu katika uzuri. Hata we mtu anapokuelezea kwa uzuri, anakufunika kwa uzuri. Hivyo Mungu anapaswa aelezewe katika uzuri, na hii ilikuwa ndiyo ngazi ya Shetani. Kabla ya kuitwa Shetani alikuwa anaitwa kerubi afunikae, aliyetiwa mafuta ya sifa. Manake alikuwa ametiwa mafuta ya kumsifia Mungu kwa jinsi ya uumbaji wake, kwa jinsi ya uzuri na utakatifu alionao Mungu, alionao Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo ile ilikuwa ni eneo la kuhakikisha linatendewa kazi kikamilifu. Ndio maana leo Shetani ametoka kuendelea kueneza tabia ya ile sifa ya kufunika. Leo anafunika watu kwa ubaya. Mtu anakuelezea kazini kwa ubaya, anakufunika kwa ubaya, unaonekana mtu usiyefaa, inakuwa ndiyo kifuniko cha ubaya kwako. Lakini Yesu alikuwa ni kifuniko cha uzuri na alikuwa akimsifia, na inapaswa waimbaji wa nyimbo za Injili mliochukua nafasi hizo, mliopewa nafasi hizo, mzitumie kikamilifu. Manake ilikuwa ni idara au ni sekta aliyokuwa amepewa huyu Shetani kabla ya kuitwa Shetani. Kwa ninyi waimbaji ni sehemu ya makerubi wale waliokuwa wamepewa, mmeichukua nafasi hiyo pale ambapo Shetani alipokosa akatupwa. Mungu haishiwi, anainua mwingine, anainua na mwingine ili asimame katika ile idara ya sekta ya kerubi afunikae, amfunikae Mungu kwa sifa. Hivyo kumbuka we mwimbaji unayenisikiliza, hilo eneo lilikuwa ni eneo ambalo ni Shetani alikuwa analitumia au Shetani alikuwa amepewa ili amsifu Mungu, lakini amelikosa kutokana na makosa aliyoyatenda. Na tuone ni makosa gani aliyoyatenda, ili na wewe uliye mwimbaji usije ukaingia au ukadondoka kwenye makosa yale yale ambao huyu kerubi ambaye alikuwa kabla ya kuitwa Shetani alikuwa ndiyo kerubi afunikae. Usijikute na wewe ambaye leo ni kerubi unayemfunika Mungu katika uzuri na utakatifu, ukaja ukayatenda yale yale aliyoyatenda Shetani na ukatupwa vibaya na kujikuta hauwezi tena kutenda kile ambacho kinakupasa utende. Hebu tuone ni kosa gani alilolitenda huyu aliyekuwa anaitwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ya sifa na katika kumwabudu Mungu katika uzuri na utakatifu, Baada ya hapo alitenda nini na kukosa hiyo nafasi? Na kama umepewa wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili, unaitumiaje na unaitendeaje na unaiwasilishaje kwa jamii katika uzuri na utakatifu, ili Mungu apate kutukuzwa na jamii yote inayokuzunguka duniani. Ezekieli 28:14-16. Tuone uthibitisho kuwa shetani kabla ya kuitwa shetani alikuwa kerubi afunikaye. Anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Hivyo huyu alikuwa anaitwa kerubi. Leo tunaona waimbaji wengi nao ni makerubi ambao wamepewa kazi ya kumfunika Mungu, wametiwa mafuta kama wachungaji walivyotiwa mafuta. Mwingine ana mafuta ya unabii, mwingine ana mafuta ya kuonya, mwingine ana mafuta ya uponyaji, mwingine ana mafuta ya uinjilisti, mwingine ana mafuta ya uponyaji, ya kufufua, mwingine ya kuponya, mwingine ya kuhubiri, mwingine wa maonyo, mwingine ya ndoa. Kadhalika vile vile na waimbaji, kila mmoja ana mafuta yake. Mwingine ana mafuta ya nyimbo za kuonya, mwingine ana mafuta ya nyimbo za kusifu, za kuabudu, za kufundisha jamii. Ndio maana anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Manake pale ambapo umewekwa ili usimame kumsifia Mungu katika madhabahu, umewekwa mahali pale. Na anasema umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Hivyo tunaona waimbaji leo. Na huyu shetani kabla ya kuitwa shetani alikuwa kerubi, alitembea huku na humo duniani mote akimtangaza Kristo katika kusifu na kuabudu katika uzuri na utakatifu, kabla ya kuasi, kabla ya kumkosea Mungu. Hivyo alitembea. Hivyo na wewe mwimbaji unayenisikiliza hivi sasa, na wewe ni sehemu ya kerubi afunikaye. Unatembezwa na Mungu, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Amerika, iwe ni bara lolote la Asia, bara lote la Uarabuni, bara lote la Afrika, yote umetembezwa katika huko na huko, lakini unamtukuza Mungu, unamsifu Mungu, na hata vile vile mavazi yako yanamwakilishaje Mungu katika sifa na kumwabudu. Haya yote tutaongelea katika kipindi hichi kinachoendelea. Anasemaje katika Ezekieli 28:15? Anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Hivyo huyu kerubi ambaye ni shetani kwa sasa alikuwa ni mkamilifu kama we mwimbaji ulivyo mkamilifu, au ulivyoanza katika ukamilifu na unyenyekevu na kuvaa vizuri na kumheshimu Mungu katika uzuri na utakatifu. Lakini baada ya kutembea huko na huko na kupata fedha, je, ule ukamilifu wa uzuri leo umeishia wapi? Ndio maana maandiko yanasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Hivyo huyu kerubi, baada ya hapo shetani akaonekana ndani yake uovu. Manake nini? Zile sifa alizokuwa amezipata zilimpa kubadilika. Kama tunavyoona waimbaji wengi wa nyimbo za Injili walikuwa weusi, baada ya kupata umaarufu kwa kile ambacho wanaimba wakapata fedha. Zile fedha zimewabadilisha. Wengine wamejichubua, wengine walikuwa wanavalia mavazi ya heshima. Baada ya kuwa maarufu, tunaona ni namna gani wamejikuta wanashindwa kutofautisha waimbaji wa nyimbo za Injili na waimbaji wa nyimbo za dunia. Hivyo tunaona uchuuzi wa shetani, sifa. Lakini kabla hapo, mwimbaji unayenisikiliza, ulikuwa katika hali ya ukamilifu, ndio maandiko yanavyoniambia, mpaka dhambi ilipoonekana ndani yako. Na ndivyo dhambi ilivyoonekana ndani ya shetani, na ilikuwa ni nafasi kubwa ya shetani katika kusifu na kuabudu.
Alafu tunaona maandiko yanasemaje kwenye hichi kitabu cha Ezekieli 28:16. Anasema kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako. Maana katika kuimba katika viwango vikubwa ukafika mpaka mbali, watu wakaanza kukujaza udhalimu, wakakujaza sifa. Nao umetenda dhambi, kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wangu, mlima wa Mungu, kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe yao ya moto. Hivyo tunaona kerubi shetani baada ya kukosa, baada ya uchuuzi, baada ya sifa, Mungu anasema kwa sababu hiyo amemtoa sasa kwa nguvu. Ndio maana leo tunaona waimbaji wengine walikuwa wako katika uzuri na utakatifu, leo wametolewa vile viwango walivyokuwa navyo vya kumsifu Mungu, vya kumwimbia Mungu havipo, au yale mafunuo zaidi ya kumsifu Mungu, na hasa majira haya tuliopo ya kumtangaza Kristo juu ya kurudi kwake na watu kutubu. Leo tunaona namna gani ambavyo yale mafuta yametindika ndani ya waimbaji, manake kupunguka au mengine kutokuwepo kabisa, kulingana na uchuuzi na sifa ambazo wamezipata Mungu, mpaka wengine wakatolewa katika mlima ule wa kumsifu, manake katika ile madhabahu, katika ile nyumba ya Mungu wanamokutanikia. Wengine wamekosa hizo nafasi kama vile shetani alivyokosa ile nafasi. Baada ya kukosa ile nafasi, atadili kwa namna moja ama nyingine juu yako ewe unayenisikiliza. Hivyo waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wamejikuta wanasifu na kuabudu, lakini hawana muda wa kuombea kile ambacho ni huduma waliowekewa ndani, kwa sababu shetani hapendi ile eneo na nafasi aliyokuwa anayo uweze kuichukua we mwimbaji unayenisikia, uweze kuichukua we mwimbaji, mwanamume, mwanamke, kijana, mzee ama mtoto. Hivyo shetani hapendi, lazima uwe katika uzuri na utakatifu, asipate hati ya mashtaka ya kukushtaki kwa namna ya uvaaji wako, kwa namna ya utendaji kazi wako, na zile sifa zote unazozipata mwimbaji, kumbuka ni kwa ajili ya ule mafuta ulioyabeba au ile neno la Mungu uliolibeba unaloliachia kwa njia ya nyimbo, ndio linakupa kusifiwa. Lakini anayesifiwa ni yule uliyembeba ndani yako, au lile neno au ule wimbo ambao tunamsifia yeye ambaye anastahili kusifiwa. Hivyo anasema kwa kuwa ulikuwa katika mlima ukisifu, anasema nami nimekutoa kwa nguvu. Ina maana tunaona shetani akatolewa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi. Leo tuone waimbaji wa nyimbo za Injili wamejikuta ni namna gani wanaingia katika madhabahu, wanaingia katika eneo la kusifu. Wengine wamejichubua, wamevaa vibaya. Mungu akikuona anakuona katika hali ya kumtia unajisi. Wengine wanaenda wameshazini, wanaingia katika madhabahu kumsifu Mungu. Mungu anawaona kitu najisi na anawaangamiza, na anasema ewe kerubi, anasema nimekuangamiza we kerubi ufunikae, utoke katika mawe ya moto. Ndio maana tunaona waimbaji wengi wametoka, wamenyamazishwa, hawana sifa tena mbele za jamii kwa namna ambavyo wanaenenda. Ndio maana anasema katika hichi kitabu kitakatifu, utambue ya kwamba shetani baada ya kukosa, ewe mwimbaji uliyechukua nafasi ya kerubi afunikae, anayemfunika Mungu katika uzuri na utakatifu, ameipoteza hiyo nafasi. Na baada ya kuipata wewe, namna gani unaitumia? Je, unaomba? Manake kuna vita katika eneo hilo. Kwa maana kumbuka, lilikuwa ni eneo la huyu kerubi ambaye leo ni shetani. Ndio maana leo anajaribu kuhakikisha asipatikane mtu wa kumsifia Mungu katika uzuri na utakatifu. Ndio maana waimbaji wengi leo baada ya kupata manufaa katika zile kazi wamebadilika, wamejikuta Wanavalia mavazi yasiyofaa katika lile eneo la kukutanikia, na waliposifiwa na wamejikuta umepata we mwimbaji unayenisikiliza, umepata baraka za fedha, na zile fedha badala ya kuzitumia katika kazi ya Mungu kikamilifu, leo umejikuta zile fedha zimekubadilisha. Na kabla haujajulikana, waimbaji wa nyimbo za Injili kabla hawajajulikana walikuwa ni wanyenyekevu, wakivalia mavazi ya adabu na heshima, kwa kujua kwamba miili yao pia ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wanamwakilishaje Mungu katika uvaaji wao, katika nyimbo zao, katika ngozi zao? Leo wengine wamejichubua baada tu ya umaarufu, wamebadilika na mwenendo umebadilika. Ule mwenendo wa kwanza wa namna ya kuvaa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, wewe unayenisikiliza ni shahidi, hayapo tena. Wengine wamejichubua, wengine wanavalia suruali, na ili hali maandiko matakatifu yananijuza hivi katika hichi kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 28, samahani nasoma 22. Ukiangalia Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 5 unasemaje juu yako wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili? Inasema mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanamume. Leo tunaona waimbaji wa nyimbo za Injili ulimwenguni mote wanavyovalia mavazi yanayowapasa wanaume, na ilihali waimbaji ni kioo, wanasomwa, wanatazamwa, wanaangaliwa. Ndio maana leo wengi wanaiga. Unapomwona mwimbaji wa South Africa ameimba, amevaa nguo hajasitiri mwili, leo na wewe Mwafrika mwenzangu, nawe unaiga, unavalia na wewe suruali ambazo ni mavazi ya wanaume. Nasema mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Leo waimbaji wamekuwa ni machukizo, sio tena kerubi, sio tena watu wa kumsifu Mungu. Imekuwa zile nyimbo sio manukato, zimekuwa ni uvundo kwa sababu ya uvaaji. Ndio maana wengine wanasema Mungu hatazami mavazi, anatazama roho. Uongo. Tazama maandiko yanasema hata wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakitembea, kutembea kwao kulimwakilisha kwamba ni Kristo, kuvaa kwao kulimwakilisha Kristo. Leo tutatofautishwaje na mataifa? Leo mwimbaji wa nyimbo ya Injili utatofautishwaje na watu waimbaji wa dunia? Leo utamwakilishaje Kristo katika nyumba yake? Mbona mnajua kutofautisha nguo za kutoka usiku, nguo za kuvalia ndani wakati umelala? Unashindwa kutofautisha nguo za kwenda katika hema ya kukutanikia kumsifu Mungu wako, ili hata yule anayeangalia asipate kasoro yoyote katika hata mavazi uliyovalia, ili Mungu azidi kuinuliwa, ili Mungu azidi kutukuzwa. Maana miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, yawapasa miasitiri katika mavazi ya asili ya mwanamke, na mwanamke na mwanaume akae katika mavazi yake ya asili. Na mavazi ya asili ya mwanamke ni ya heshima, iwe ni sketi za heshima, iwe ni magauni ya heshima. Ndio nasema mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanamume. Angalia waimbaji wa nyimbo za Injili leo wanavalia mavazi ya wanaume. Na leo tunaona na wanaume wengine nao wanasuka, wanapiga vyombo, wanapiga keyboard, wanapiga drums, wamesuka, wengine wamevaa mpaka na hereni. Na wanawake wengine wamevuka na mipaka, wanaenda makanisani wamejichubua, wanamkosoa, wanamsahihisha Mungu. Hili ni somo jingine juu yako mwimbaji uliyemsahihisha Mungu. Amekupa sura yake kwa mfano wake na kwa sura yake, lakini leo umebadilisha sura ile kwa kujichubua, kwa kuweka kope bandia, kwa kuweka kucha bandia, ukimsahihisha yeye aliyekupa kucha za asili, ngozi ya asili, nywele za asili. Hivyo ndivyo tunavyoona Mwimbaji unayetoa huduma, huduma yako inatazamwa na wengi, nyimbo zile zinatazamwa na wengi, yawapasa ziwe na ujumbe. Usiwe kwazo katika mavazi unaovaa, hata watu wakashindwa kuhudumiwa katika mavazi uliyovaa. Maanake uimbaji ni moja ya kuhudumia wengine. Mungu na Roho Mtakatifu anashindwa kuingia kutenda kazi yake katika roho na kweli, kwa sababu unamzuia kwa sababu ya uvaaji unaovaa. Akitafuta namna gani aingie, anakuta umemkosoa Mungu kwa mapambo ya nywele bandia, kucha bandia, kope bandia, zile rangi za mdomo zinamfanya Roho Mtakatifu ashindwe kuingia, kwa sababu kila anapoingia anapata neno linalomwambia Mungu akaviumba vitu vyote akaviona kuwa ni vyema, akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, akamuumba mwanamke, akamuumba mwanamume kwa mfano wake na kwa sura yake. Hivyo zile sura mlizozibadilisha, zile kope bandia mlizoziweka waimbaji wa nyimbo za Injili, zile nywele mnazosuka enyi wanaume, vile vipuli mnavyovivaa masikioni, vimekuwa sehemu mojawapo ya kumfanya Roho Mtakatifu asiwahudumie wengine, kwa maana kusifu na kuabudu kwa wapasa wanyoofu wa moyo, kwa wapasa wale wanaokubali kuyaishi maisha matakatifu katika roho na katika mwili. Ndio maana sema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, katika hata hali ya ndani. Ndio maana leo tunaona mapambo na kupita mipaka, kukosa kiasi. Mtu anapaka rangi mdomoni mpaka unashindwa kuelewa, na huku anashindwa hata kusifu katika kweli na roho, akiwaza ile makeup itafutika, akiwaza hapa nitabubujikaje katika roho na kweli nitafutika. Mwingine akishindwa hata kuinama na kuinuka, kwamba vazi alilovaa halimpi kuinama, halimpi kuinua mikono, maanake unaacha makwapa nje. Hali ni mbaya katika makanisa, hali ni mbaya katika madhehebu, kwa wale waimbaji wa nyimbo za Injili na kwa wengine wote wanaopokea sifa na kuabudu, wanashindwa kuinama mbele za Mungu, wanashindwa kumwabudu katika roho na kweli. Maana maandiko matakatifu anasema mapenzi yaliyoko mbinguni ni ya kusifu na kuabudu peke yake, malaika wakiinama, malaika wakiinuka. Na mapenzi yaliyoko mbinguni yapaswa na hapa duniani yatimizwe. Ndio maana lile neno linasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani na huko mbinguni. Leo mwimbaji unapoimba unatimiza mapenzi ya Mungu kama wanavyosifu makerubi na maserafi na wazee 24 huko mbinguni, ndivyo na hapa duniani tunapaswa tumwasilishe kwa namna hiyo, tukiinama na kuinuka. Leo utainukaje na kimini ulichovaa? Leo utainamaje na kimini ulichovaa? Leo utainuaje mikono juu kwa kusarenda mbele zake kwa blauzi uliyoivaa? Lazima usitiri mwili ili Mungu apate heshima yake, ili Mungu asifiwe na Roho wa Mungu apate kutenda kazi, na utukufu wa Mungu ule wa mwisho ndani ya nyumba ya Mungu uwe ni mkubwa kuliko wa kwanza ambao shetani alikuwa akiutenda, lakini hakuutenda sawasawa baada ya uchuuzi mwingi na kumkosea Mungu. Hivyo tunaona pia katika Wakorinto wa kwanza ule mstari wa 14 na ile aya 40 inakujuza nini ewe mwimbaji wa nyimbo za Injili popote ulipo katika pembe za ulimwengu huu? Inasema hivi: lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Mambo yote yatendeke katika uzuri na utaratibu. Mavazi nayo yana utaratibu. Mavazi ya usiku yana mahali pake. Ndio maana lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Eneo la kumsifia Mungu Liwe katika eneo la kuheshimika. Vaa mavazi ya heshima pale unapoingia madhabahuni kumwabudu Mungu. Unaweza kuheshimu nyumba yako. Huwezi kuingia na viatu. We mwimbaji wa nyimbo za Injili unayenisikiliza, hata kitanda chako unakiheshimu. Je, patakatifu pa patakatifu pa Mungu, je, pakose heshima? Mahali ambapo Mungu ameliweka jina lake, anaketi pale ili umsifie. Je, pakose heshima unaingia na viatu? Mwimbaji wa nyimbo za Injili, mbona taratibu za kuingia nyumbani kwako sebleni uingie na viatu? Kitandani unapopaheshimu uingie na viatu. Mavazi unayovalia ya chumbani ni ya chumbani, ya kutoka katika harusi auti unayajua ya kutofautisha, unajua ni ya utaratibu wa mavazi ya usiku. Je, mavazi ya kuvaa katika nyumba ya Bwana umeyaweka vipi? Umeyafikiria vipi kwamba yanampa Mungu heshima au yanalitukanisha jina la Kristo? Ni mara ngapi leo Wakristo au waimbaji wa nyimbo za Injili wamemtukanisha Kristo? Manake kuna mwingine tu leo ataokoka kwa sababu ya namna ambavyo unavovaa, anavutiwa. Ndio maana leo watu wanamsahihisha Mungu kwa namna alivyowaumba, wanaweka kope bandia. Na we mwimbaji wa nyimbo za Injili unaweka kope bandia, unaweka weaving bandia, unaweka kucha bandia, na umbali zaidi umeamua na ujichubue, umkosoe Mungu. Leo tunamwasilishaje Mungu? Au we mwimbaji wa nyimbo ya Injili unamwasilishaje Mungu katika mambo yote yatendeke katika utaratibu? Hivyo ya kupasa kila jambo unalolifanya, mwimbaji wa nyimbo za Injili, fanya katika utaratibu. We ni kioo, we ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani, kama wachungaji walivyo wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Unasomwa, unatazamwa, unaangaliwa kuanzia kichwani mpaka chini. Manake ndani hamna mtu anayekujua. Anayejua undani wa roho yako ni Mungu. Lakini basi wanaokuangalia hata kwa nje waseme hakika huu ni mwana wa Mungu kweli kweli. Ndio maana tunaona kila jambo lifanyike katika utaratibu. Mavazi ya fedha unazopata zisikubadilishe. Manake maandiko yanasema anayefanya kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui za Mungu. Manake urafiki wa dunia ni mambo ya dunia, mavazi ya dunia, mapambo ya dunia. Ndio maana maandiko yanasema kujipamba kwenu kuwe ndani, usipambe nje. Na ndani, katika kuomba, katika utakaso, katika hilo eneo la sifa, unajua alikuwepo shetani. Hivyo hawezi kupenda watu wengi waingie katika utaratibu, wamsifu Mungu katika utaratibu, wamwabudu Mungu, wainame na kuinuka katika utaratibu. Wanajua nitakapoamua kuwaingilia hawa niwaingize katika mavazi yasiyo na adabu na heshima mbele za Mungu. Hivyo mwimbaji unayenisikiliza, geuka sasa, uanze kuvalia mavazi ya heshima, ili kusifu kwako kuwahudumia watu, ili kuabudu kwako kuwahudumia watu. Ndio maana maandiko matakatifu yananiambiaje au yanakuambiaje wewe mwimbaji wa nyimbo ya Injili katika kile kitabu cha Warumi? Ukisoma kwenye hichi kitabu cha Warumi, Warumi inatuambia nini au inasema nini juu yako mwimbaji wa nyimbo za Injili? Warumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Miili yenu itoe katika dhabihu iliyo hai, takatifu. Mwili wako nao utoe katika hali ya utakatifu, uvishe vizuri, ndiyo ibada yenye maana. Kama ni kusifu, sifu sana, ndiyo ibada yenye maana. Nimesema basi na ndugu zangu na wasihi katika huruma za Mungu, itoeni miili yenu. Mwili wako nao utoe. Kama ni kumchezea Mungu, mchezee Mungu. Utoe mwili wako kama dhabihu, manake kama sadaka iliyo hai, Tena takatifu, isiyo na unajisi, isiyo umetoka kwenye uzinzi unaingia katika madhabahu ya Bwana kumsifu. Ndio maana nasema ndiyo ibada yenye maana ya kumpendeza Mungu. Kwa ukitaka ibada iwe njema, utoe mwili wako kuwa dhabihu takatifu. Kama mahali pa kupiga makofi, piga makofi. Kama mahali pa kumchezea Mungu, itoe mwili wako kama dhabihu. Utumie mwili wako, utakuja kudaiwa. Kumbuka, yupo mtumishi wa Mungu aliyecheza mpaka mavazi yake yakadondoka. Manake mchezee Mungu, anastahili. Mpambe katika uzuri na utakatifu, anastahili. Maana hiyo ndiyo ibada yenye maana. Itoeni miili yenu katika uzuri na utakatifu, ikiwa hai. Uhai ndio utakatifu. Wengine wameshakufa tayari kwa maovu, mwili unakosa uhai, maana roho ndio itia uzima mwili, mwili haufai kitu. Na neno hili mnaloambiwa ni kweli, tena ni uzima. Hivyo kama unaenda kwa Baba au kama unaenda katika nyumba ya Bwana kusikiliza neno la Bwana, jitathmini, angalia umevalia nini. Angalia unamwakilishaje Kristo katika uvaaji wako. Sura yako inamwakilishaje? Maana amekuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Mavazi yako yanamwakilishaje Kristo? Usilitukanishe jina la Kristo, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Maanake kama kanisa limeharibika, limeharibika. Tuone uthibitisho mwingine wa kimaandiko kwenye hichi kitabu kwamba kuvaa kwenu au kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Wakorinto, samani, Timotheo wa kwanza 2:9. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza kwenye kile kitabu kitakatifu cha Timotheo wa kwanza 2:9. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Inatuambia nini katika Timotheo wa kwanza 2:9? Vivyo vivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Mavazi ya kujistiri. Soma Timotheo wa pili 2:9, wewe mwimbaji wa nyimbo ya Injili, na wewe ambaye pia unatega sikio lako, mfikishie mwimbaji wa nyimbo za Injili au mchungaji ambaye yuko na waimbaji wa nyimbo za Injili kwamba vivyo vivyo wanawake, Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 2:9, vivyo hivyo wanawake na wajipambe, vivyo vivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Mwimbaji wa nyimbo za Injili, jipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Hapa tunaona sio kwa mapambo tu ya kujisuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Kwamba si mpaka kwa nguo za thamani ndio ujulikane ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, wala si kwa kusuka, bali kwa kujistiri, mavazi yenu yajistiri, na kwa moyo wa kiasi, kuwa na mapambo ya kiasi na kwa kujistiri. Na hapa tunaambiwa si kwa kusuka ndo kujipamba mwimbaji wa nyimbo za Injili, hata wewe usiye mwimbaji, wala si kwa nguo za thamani na lulu. Wengine waimbaji wa nyimbo za Injili wamepata fedha, wameweka pete kila vidole, wameweka dhahabu, wameweka lulu. Unaambiwa huko sio ndo kujipamba, wala si kwa lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamke ndivyo unavyopaswa uwe. Mwanamke ndivyo unavyopaswa utende. Jisitiri, mwimbaji wa nyimbo za Injili mwanamke. Pamoja uwe na adabu katika eneo la kusifu. Uwe na adabu katika namna unavokaa, unavoketi kwenye kiti, unapokuwa madhabahuni, unapokuwa hata nje ya ua wa madhabahu, ndani na nje ya madhabahu, au ya ndani ya nyumba ya Mungu. Keti kwa adabu. Acha kukaa katika hali ya kutokuketi kwa adabu, na uwe na kiasi katika kujistiri, katika kujipamba. Uwe na adabu, uwe na kiasi. Tena anatuambia na moyo wa kiasi. Moyo wa kiasi. Leo zile fedha zimewafanya watu waimbaji wa nyimbo za injili wakose kiasi. Wanasuka manywele mpaka chini ya mwili, mpaka karibu na makalio. Na leo wanakuta wanachukua na dhahabu na lulu. Na hapa tunaambiwa wala si kujipamba kwenu kuwe kwa nguo za thamani, wala kwa kusuka nywele, wala kwa lulu, bali muwe katika hali ya moyo wa kiasi, lakini mjistiri kwa kujipamba kwa mavazi ya kujistiri. Hamna mtu ambaye hajui kujistiri maanake ni nini. Hata mtu anapoenda uani huwa anaenda kujistiri. Basi na hayo mavazi ya kustiri mwili wako, mwimbaji wa nyimbo za injili, popote unaponisikia katika pembe zote za ulimwengu. Nikiwa naenda kuhitimisha somo hili, tuone namna gani wanadamu au waimbaji wa nyimbo za injili nao wamediriki kumkosoa Mungu kwa namna ambavyo wanajiweka katika hichi kitabu cha Isaya 45 mstari wa 9. Inasema hivi, Isaya 45:9, ole wake ashindanaye na muumba wake. Wewe unashindana na muumba wako, amekuumba kwa sura nzuri, sura nyeusi, kope alizokupa, kucha alizokupa. Mwimbaji wa nyimbo za injili unashindana na muumba wako. Anasema ole wake ashindaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye au finyangae unafanya nini? Au kazi yako huna mikono? Manake leo unamwambia Yesu aliyekufinyanga huna mikono, namna ulivyonifanya we mwimbaji wa nyimbo za injili, geuka, umetenda mambo yasiyofaa. Ndio maana Warumi 9 pia inakuambia la sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibue Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? We mwimbaji wa nyimbo za injili unadiriki na wewe kumwambia Mungu, wewe unayemwakilisha Mungu kwa njia ya kusifu, kwa njia ya kuabudu, na wewe unadiriki kumwambia yeye aliyekuumba, kwa nini umeniumba hivi? Kwa nini umeniwekea kope hizi? Kwa nini umeniwekea kucha hivi? Geuka mwimbaji wa nyimbo za injili, uwe kioo cha jamii, uwe mwakilishaji mzuri wa sifa na kuabudu katika madhabahu, mahali ambapo mnakutanikia, ili Mungu asifiwe katika uzuri na utakatifu, watu wahudumiwe, watu wafunguliwe kwa njia ya sifa, kwa njia ya kuabudu katika roho na kweli. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo 1:31, Mwanzo 1:31 inatuambia nini? Mwanzo 1:31, nikiwa nahitimisha. Mwanzo 1:31 inasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Mungu alivyokuumba alikuona ni mwema sana. Tena akakuumba kwa jinsi ya ajabu, mweusi, mrefu, mfupi, mnene. Leo watu wanaweka kucha bandia, waimbaji wa nyimbo za injili nao wanaweka pete za kupita kiasi kwenye vidole vyao, wanajipamba kupita viasi. Kuwa na moyo wa kiasi, na usijipambe kwa lulu wala kwa mavazi ya thamani wala kwa kujisuka, bali kwa kuvaa mavazi ya kujistiri. Huko ndiko kumwakilisha Kristo, wewe uliye mwimbaji wa nyimbo za injili. Na wewe ambaye unapiga vyombo, ya kupasa uvae vizuri, unyoe vizuri. Ile minyoo ya waimbaji wa nyimbo, ya wapigaji vinanda, nayo ina sababu ya kuachwa, kwa maana unamkosoa Mungu, na Mungu atakaporudi atakukuta umenyoa minyoo isiyokuwa na maana, na atakaposema sikujui, ndipo utasema nilikuimbia sana, nilitoa album, nilipiga Nilipiga keyboard, anakuambia sikujui. Lazima ugeuke, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lazima ugeuke. Na wewe unayepiga keyboard, drums na vyombo vya Mungu ndani ya nyumba ya Bwana, lazima ugeuke. Kwa nini? Yeremia 25 inasemaje? Asipatikane mwenye kunyoa denge. Ukisoma hii Yeremia 25 mstari wa 23 anasema Dedani na Tema na Buza na watu wote wakatao denge. Katika hichi kitabu cha Yeremia 23:27 anasema, nao utaambia hivi, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli anasema, nyweni na kulewa na kutapika na kuanguka, msiinuke tena, kwa sababu ya upanga nitakaopeleka kati yenu. Kuna upanga juu ya wale wakatao denge, wanyoao viduku. Unaiga mambo ya dunia, dunia inapita pamoja na mambo yake yote, bali yeye atendaye mambo ya Mungu anao uzima wa milele. Ishi, mwabudu Mungu katika uzuri na utakatifu, msifu inavyompasa kwa kujistiri, e mwanamke na e mwanaume unayesifu, unayefanya vyovyote katika nyumba ya Bwana. Ishi katika maisha matakatifu na uzuri na utakatifu, ili wengi waje kwa Yesu kwa kupitia na wewe. Amen. Asante kwa kunisikiliza.